Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Entertainment News ambazo zinapewa nguvu na Vodacom. Vodacom ambao kwa sasa magari mawili ya Vodacom yameshachukuliwa na washindi. Mshindi wa kwanza kutoka Geita Paxina Ignas na mshindi wa pili ni Tumaini Msosi mkazi wa Tukuyu wilayani Rungwe Mbeya, na amebaki magari 8. Mamilionea zaidi wanaendelea kujishindia fedha taslim shilingi milioni 1 na mshindi wa gari mpya kila wiki. Mteja, wakala na mfanyabiashara wote ni washindi tunaposherehekea miaka 10 ya M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa, yajayo yanafurahisha. Bwana aliyekuwa mpenzi wa Diamond Platnumz, Zarina Hassan Zari the Boss Lady amefunguka kuhusu alivyoombwa msamaha mara kibao na watu mbalimbali akiwemo Babu Tale ambaye hivi karibuni alisafiri hadi Afrika Kusini kumshawishi arudiane na star huyo Diamond Platnumz. Zari amefunguka kupitia interview aliyofanya na gazeti la Mwananchi kuwa Babu Tale alikuja Pretoria, alitaka turudiane na Diamond kwa ajili ya watoto. Sikuona ubaya katika hilo, lakini mambo ya mapenzi hapana tena. Watu hao hao wa karibu walipaswa kumuonya Diamond wakati anafanya mambo yake kwa sababu anaamini walifahamu kila kitu. Amesema kufufua penzi kwa sasa ni vigumu sana, wameshachelewa. Mimi nawaheshimu sana na ndio maana hata Babu Tale alipokuja nilimkaribisha vizuri. Sina ubaya na mtu yeyote, hata ndugu zake Diamond Platnumz. Zari pia amefunguka kuhusu picha za Diamond Platnumz na watoto wake. Amesema Diamond alikuja kuwaona wanawe, alilala chumba kingine na mimi nikalala chumbani kwangu. Tuliongea kuhusu kuwa karibu, lakini ni kwa ajili ya watoto tu. Kwa sasa sina uhusiano wowote, nimeweka kando mambo hayo, ninachoangalia ni kulea watoto wangu. Ni bwana alifunguka Zari the Boss Lady. Of course mwanamama Zari anafunguka kuhusu maisha yake binafsi kuwa kuna watu wengi sana hawajui maisha halisi ya Zari, wanakisia tu mitandaoni. Ninaandaa show yangu ya TV ambayo inazungumzia maisha yangu halisi. Nadhani wengi watamjua Zari halisi, nina mambo mengi wasioyajua. Hawajui hapa Afrika Kusini nimewekeza kiasi gani, Ivan aliacha mali kiasi gani. Haya anatakiwa kuendeleza kwa ajili ya watoto wake. Yapo magari ya kifahari hata mimi siendeshi. Kuna mtoto wake mmoja atatimiza miaka 17 mwakani, ataruhusiwa kupata leseni na ataendesha. Bwana aliendelea kuwa tuna shule hapa Afrika Kusini, kampuni ya ulinzi, nimeajiri wafanyakazi 360. Kila mwisho wa mwezi nalipa mishahara yao, siwezi kujibizana na mtu mitandaoni, amesema Zari the Boss Lady katika interview hiyo ambayo alifanya na gazeti la Mwananchi. Tutakumbuka tu Zari the Boss Lady ni mama wa watoto wawili kwa upande wa Diamond Platnumz, yani Nillan pamoja na Tiffah. Ni bwana mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars. Lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notifications pale video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Lakini kumbuka, endelea kutumia Vodacom hasa huduma ya M-Pesa ili na wewe uwe kati ya washindi wa magari mapya kabisa kutoka Vodacom kama Paxina Ignas kutoka Geita, na mshindi wa pili ni Tumaini Msosi mkazi wa Tukuyu wilayani Rungwe Mbeya. Kumbuka imebaki magari 8, endelea kutumia huduma ya M-Pesa katika kufanya miamala na huduma mbalimbali ili ujiweke katika nafasi nzuri kabisa ya kushinda gari jipya kutoka Vodacom. Pesa ni M-Pesa, yajayo yanafurahisha.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.